Observation.
Kuphwanya chitaganya chawo.
And to give you, my people,
Kukupatsani inu anthu anga,
the Africans of this country,
Ni wazi kuwa ukisoma vitabu mbalimbali vilivyomwandika Kamuzu Banda havitaji tarehe rasmi aliyozaliwa, ijapokuwa alizaliwa mwaka 1898 na tarehe inakadiriwa kuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa tatu au wa nne. Hakuna uhakika wa tarehe kwa kuwa enzi hizo hakukuwa kunatunzwa kumbukumbu. Kamuzu Banda alizaliwa karibu na Kasungu, Malawi, iliyokuwa wakati huo ni sehemu ya eneo la Lindwa la Afrika ya Kati ya Kiingereza, baadaye Nyasaland. Wazazi wake walikuwa ni Mfonong'ongo Banda na Akupingamanyana Firi. Neno Kamuzu maana yake ni mzizi wa lugha ya Kichewa ambayo huzungumzwa huko nchini Malawi. Na inasemekana alipewa jina Kamuzu kwa kuwa mama yake alitumia dawa za mitishamba ili kuweza kupata uwezo wa kushika mimba. Ndiyo maana baada ya Kamuzu Banda alikuja kuongezewa jina lake baada ya kubatizwa na kuitwa Hastings Kamuzu Banda. Kama ilivyo kwa watafutaji wengine, Kamuzu naye baada ya kukua alianza kutafuta maisha badala ya kuwategemea wazazi wake. Mnamo mwaka 1915 hadi mwaka 1916 Banda aliondoka kwao akisafiri kwenda Rhodesia ya Kusini, sasa hivi inaitwa Zimbabwe. Na mwaka 1917 aliendelea na safari hadi Johannesburg nchini Afrika ya Kusini alipopata kazi kwenye migodi ya madini. Wakati ule alijiunga na kanisa la African Church, ambapo ndipo askofu wa kanisa hilo aliona kipaji chake na akamkubali kwa masomo hapo kanisani. Mwaka 1925 Banda aliondoka kwenda nchini Marekani. Alisoma kwa miaka mitatu kwenye moja kati ya chuo kilichokuwa chini ya kanisa la AME. Akaendelea kwa miaka miwili. Baadaye akaamua kujikita kwenye masomo ya tiba. Kutoka huko akakaribishwa kuhamia chuo kikuu cha Chicago alipokuwa msaidizi wa profesa wa lugha aliyetunga kamusi na sarufi za lugha ya Kichechwa. Akajisomea historia, akamaliza shahada. Kwa msaada wa wafadhili aliweza kuendelea kusoma elimu ya tiba kwenye vyuo tofauti tofauti. Mwaka 1937 alisoma huko kwenye masuala kadha wa kadha. Alihamia chuo kikuu cha Edinburgh alipopokea vyeti vya tiba na upasuaji mwaka 1941. Alianza kufanya kazi ya tabibu huko nchini Uingereza katika miaka ya 1941 hadi mwaka 1951. Ikumbukwe kuwa kwa kipindi kile Waafrika wengi wenye uwezo walikuwa wakichukuliwa kwenda kusoma nje. Ukisoma historia inatueleza kuwa wazee wengi walikuja kuongoza mapambano walisoma Ulaya, wakiwepo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kwame Nkrumah, Mugabe, Kenyatta, Obote, Neto na wengine wengi. Banda naye baada ya kukaa muda mrefu nje miaka ya 1945 alirudi nchini Malawi na baadaye kuanza harakati za ukombozi. Alipata akili kubwa ya kwenda kuwapigania wana Malawi, hasa baada ya kuomba kuhudhuria mkutano wa Pan African Congress mjini Manchester. Aliombwa kuhudhuria mkutano huu kwa kuwa alikuwa ndiye msomi wa kiwango cha juu kutokea nchini Malawi. Hamu ya kwenda kuwaondoa wazungu Malawi iliongezeka baada ya kuombwa na Waafrika wengi hasa wa nchini Ghana kuwa aende Malawi kuongoza harakati za kudai uhuru. Mwaka 1958 kwenye mkutano wa chama cha Nyasaland African Congress, yani NAC, alichaguliwa mara moja kuwa kiongozi wa chama hicho kwa kuzingatia uwezo wake. Alikuta nchi yake ya Nyasaland kuwa sehemu ya shirikisho la Afrika ya Kati, ambako walowezi wa Rhodesia ya Kusini walikuwa na hasira kubwa na kuendeleza ubaguzi wa rangi. Alipinga kuwepo kwa shirikisho hilo. Alizunguka katika nchi akiwahutubia watu na kudai uhuru wa Unyasa. Kutokana na muda mrefu Kutokana na muda mrefu wa kukaa mbali na nyumbani, alihitaji wafadhili wa lugha, maana alishindwa kutumia lugha ya mama yake. Wananchi wengi walimfuata na hadi mwaka 1959 harakati za uhuru ziliongezeka kwa kiasi kwamba serikali ilitangaza hali ya dharura. Banda alikamatwa na kuwekwa gerezani kwa miezi 11. Chama cha NAC kilipigwa marufuku, lakini wanachama nje ya gereza waliunda chama kingine cha Malawi Congress Party, yaani MCP, na kumtangaza Banda kuwa mwenyekiti ingawa bado alikuwa gerezani. Wakati huo wanasiasa wa Uingereza walianza kukazia uhuru wa makoloni yake. Kwa hiyo Banda aliachiwa huru gerezani kwenye miaka ya 1960 mwezi Aprili. Akapelekwa London kwa majadiliano kuhusu uhuru wa nchi yake. Baada ya uchaguzi wa Agosti mwaka 1961 ulioleta kura nyingi kwa chama chake, Banda alikuwa waziri wa ardhi na serikali za mitaa, lakini tarehe 1 ya mwezi Februari mwaka 1963 alikuwa waziri mkuu wa Nyasaland, na mwaka 1964 aliongoza nchi yake kwenye uhuru kamili. Banda aliamua kubadilisha jina kutoka Nyasaland na kuwa nchi ya Malawi. Historia ya maisha ya Banda ni ndefu, lakini siku ya leo ngoja nikupeleke kwenye hali ya udikteta wa Banda. Inaelezwa kuwa Banda naye aliingizwa kwenye vitabu vya madikteta kama ilivyokuwa kwa Idi Amin Dada wa Uganda mwaka 1964, ndipo alipotajwa kuwa Banda alianza kuonyesha kuwa ni dikteta. Baada ya kutofautiana na baadhi ya mawaziri wake, Banda aliingia kwenye mgogoro na mawaziri wake kwa kile kinachodaiwa kufanya maamuzi mengi bila kuwashirikisha mawaziri wenzake. Walilalamika juu ya Banda kutoshauriana nao, akifanya maadhimio hasa kuendelea kwa uhusiano wa kidiplomasia na Afrika Kusini iliyofuata siasa ya apartheid na Ureno iliyotawala makoloni ya Msumbiji na mengine. Banda kwa hasira aliwaachisha kazi mawaziri wake watatu tarehe 7 ya mwezi Septemba. Mawaziri wengine waliofuata walijiuzuru wenyewe. Maandamano nchini Malawi yalifuata na wafuasi wengi wa Banda walipigana na waandamanaji hao ambao walikuwa ni wafuasi wa mawaziri. Mawaziri wengine waliondoka nchini Malawi. Mwaka 1966 ndipo Malawi ikawa jamhuri na Hastings Banda ndiyo rais wake wa kwanza, na chama cha MCP kilikuwa chama pekee cha kisiasa. Udikteta wa Banda unatajwa ulianza miaka ya 1970. Mwaka huo huo wa 1970 alitangazwa kuwa mwenyekiti wa maisha yote wa chama cha MCP. Hatua hii ilifuatwa na Banda kutangazwa kuwa rais wa taifa kwa maisha yake yote, na umoja wa vijana wa chama cha MCP ulihakikisha kukomeshwa kwa kila aina ya upinzani nchini Malawi uliojaribu kuleta fyokofyoko pamoja na vyombo vya dola. Kutamka maneno ya ukosoaji dhidi ya rais ilikuwa hatari. Alitangaza mambo mengi kuwa marufuku Malawi. Kwa mfano, wanawake kuvaa suruali kuonyesha magoti, wanaume kuwa na nywele ndefu au suruali fupi. Makanisa yalipaswa kutafuta kibali cha serikali. Mashahidi wa Yehova walipigwa marufuku. Wamalawi wenye asili ya Uhindi walipaswa kuachana na nyumba zao na kuhamia maeneo ya pekee katika miji. Magazeti, vitabu na filamu vilichukuliwa na wakaguzi wa serikali. Kila sherehe za serikali, wanawake wote walipaswa kuvaa kanga zenye picha ya Kamuzu zilizokuwa zimeandikwa Mbomba ya Kamuzu, maana yake wake za Kamuzu. Haijalishi mke wako ulimpenda kiasi gani au mke wako alikuwa na tabia gani njema, lakini kila kwenye sherehe za nchi wanawake wote walipaswa kufunga kanga zilizoandikwa Mbomba ya Kamuzu. Vyombo vyote vya habari, taarifa za habari. Kabla ya taarifa za habari, Katika vyombo vya habari vilipaswa kuonyesha picha ya Kamuzu Banda ikishuka mawinguni kabla ya kuanza kwa taarifa ya habari. Huyu ndiye Kamuzu Banda. Kwa namna hiyo, Banda alifaulu kutunza amani ya nchi yake wakati wa utawala wake, lakini aliongoza kama dikteta. Mwaka 1983 mawaziri watatu wa serikali yake waliuawa. Kadiri ya dunia ilivyokuwa inabadilika, Banda naye alikuwa na mtazamo wake mwingine kabisa. Kwa mara ya kwanza, Banda mwenyewe alianza majadiliano kuhusu kukubali vyama vingi nchini Malawi. Mawaziri watatu waliunga mkono hoja hii, na mara moja rais aliachisha baraza lote la mawaziri, akaita mkutano wa wabunge na kuachisha wabunge wote. Mawaziri watatu walifungwa katika chumba bungeni na kupigwa. Mbunge mmoja aliingia katika chumba hicho na kuwaona wakiteswa. Alikamatwa pamoja nao wote wanne walipatikana wamekufa katika gari lililopinduka. Serikali ilizuia kufunguliwa kwa majeneza katika mazishi yao yaliyofanyika usiku. Walitangazwa kuwa wahanga wa ajali, lakini baadaye ilijulikana kuwa waliuawa kwa kupigwa misumari katika vichwa vyao kabla ya kuwekwa katika gari na kulisukuma gari hilo katika korongo. Ukisoma kwenye website mbalimbali za nchini Malawi, utakutana na historia kubwa ya Malawi, lakini pamoja na historia inayomtaja Banda kama dikteta, lakini Wamalawi wengi wanamuona kama Banda moja kati ya viongozi walioleta maendeleo nchini Malawi. Tukirudi katika mgogoro kati ya Malawi na nchini Tanzania, mgogoro huu ulitokana na tofauti ya kijiografia na kisera, hasa kuhusu mipaka ya kimataifa. Banda aliwahi kudai kwamba ziwa lote la Nyasa linaloitwa pia Lake Malawi linamilikiwa na Wamalawi pekee, akisema kuwa mkataba wa kikoloni baina ya Uingereza na Ujerumani, ziwa hilo lilikabidhiwa kwa Wanamalawi. Kwa upande wa Tanzania, viongozi wake wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walipinga vikali madai hayo. Tanzania ilisisitiza kuwa ziwa hilo linapaswa kugawanywa nusu kwa nusu kwa mujibu wa sheria za kimataifa zinazotambua mpaka wa katikati ya ziwa, Centerline Principle. Matamko ya Kamuzu Banda ya kutaka kulitawala ziwa lote yalionekana na Tanzania kama uchochezi wa wazi. Tanzania ilieleza msimamo wake kupitia mawasiliano ya kidiplomasia, lakini uhusiano kati ya nchi hizo mbili uliingia katika hali ya kutokuaminiana. Msikilizaji, naomba uniambie, ingelikuwa ni wewe, ungefanyaje? Kumnunulia mke wako kanga iliyokuwa na picha ya Kamuzu Banda, picha ya rais wa Malawi, na kumruhusu akacheze mbele yake, huku kanga hiyo ikiandikwa maneno yaliyosomeka Mbomba ya Kamuzu, yaani mke wa Kamuzu. Wanawake wote waliokuwa wakikaidi agizo hilo waliteswa vibaya, hususani dada zetu wenye sura nzuri na warembo. Ulikuwa ukikataa unauawa. Ungefanyaje?